Endelea jijini Dar es Salaam, lakini kocha mkuu wa Azam FC Mwingereza Stewart Hall amewashukuru wachezaji wake kwa kuendelea kuonyesha kiwango kizuri tangu kuanza kwa michuano ya Kagame baada ya timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 2 dhidi ya timu ya Malakia ya Sudani Kusini leo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha Hall amesema kwamba wachezaji wake katika michezo yote miwili wameonyesha kiwango kikubwa na kizuri na ndio siri kubwa ya ushindi, huku akimsifu mshambuliaji John Bocco Adebayor ambaye amekuwa akifumania nyavu kila anapokutana na timu pinzani. Amesema kuwa Bocco ni mchezaji mwenye kipaji na kikubwa anajua zaidi kufanya kazi ya anapokuwa uwanjani. Pia kocha huyo amesema ataendelea kufanya vizuri iwapo tu timu hiyo itaendelea kuwapata wachezaji wake akiwepo Kipri Cheche ambaye bado hayupo fiti, na hivyo atakapokuwa vizuri katika kiwango chake anaweza kufanya vyema zaidi. Naye kocha wa timu ya Malakia Ramzi Sabiti amesema mchezo huo ulikuwa ni mgumu kutokana na timu ya Azam kucheza vyema.
Everything possible at the club, everything. So I can only say that I have to thank the players for believing in what we're doing and working hard to make it work, because we've changed everything and they've only had a month to get, we changed a lot of players, we changed the system, we changed a lot of things at the training ground.
Injury for the first match. Number 11, Thomas Jacob, was not in the match. I have my captain, 17, Richard Jason, he's a professional player, he's not there. Even I have the first goalkeeper is not there. But this is football like that. But I will give thanks also to Azam team because they play well and will teach. Because this is the first time we are participating in CECAFA.